Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Zaidi. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kauli sallallahu alaihi wasallam, fi man shakka hal kharaja minhu rihun. Mtume amesema kwa yule ambaye ameshakia, je, upepo umemtokea? Kuna mtu, sio mtu, ni wengi tu au ni sote. Kuna wakati unakaa unarukuu, unajiuliza umesujudu, upepo umetoka ula? Sio hivyo. Mtume ametoa hukumu, amesema yoyote atashakia hivyo, fala yansarif, asitoki, asitoki. Ha? Shida ndio hiyo binadamu. Niliwahi kuambia kisa cha Mtume Lut na mke wake. Mke wake alijua kuwa adhabu itakuja tu, la mahala. Na mume wake akamwambia tusitizame nyuma, adhabu inakuja. Matokeo ndio hayo. Yale ambayo mnayafanya ndio yale ambayo alifanya nini? Alifanya nini mke wa Lut? Aliyafanya. Mtume kwa yule ambaye aliyoshakia udhu alimwambia aje? Alimwambia la yansarif, fala yansarif, asitoki hata yasma sautan au rihan, mpaka usikie sauti au harufu. Usitoki mpaka usikie sauti au harufu. Yaani kuna wakati ibilisi anakuja kumshawishi mtu, umetoka au kutoka, mjao na ibilisi, hasa wakati wa kurukuu na kusujudu, umetoka hujatoka. Mtume amesemaje? Hatta yasma sautan, mpaka usikie sauti. Ulisikia au kuisikia? Kama ukuisikia, panabaki la pili, au rihan, au harufu isikike. Maana kuna mtu hawezi akatoa sauti, lakini harufu mkaisikia. Harufu ikafanya nini? Ikasikika. Kwa ni mambo mawili ambayo alituwekea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hilo limefahamika. Vinavyovunja udhu ni sita. Cha kwanza tumesoma ni kila ambacho kinatoka katika njia mbili. Yale ambayo yanatoka katika pua, katika mdomo, katika sikio, havina itibar, hatuvitazami kwa sababu havikutoka katika njia ambayo inaeleweka. Njia ambayo imekubalika ni njia mbili, njia ndogo na kubwa. Thania, la pili ambalo linalobatilisha udhu, khuruju najasati min baqiyati albadan, kutoka najsi katika mabaki ya kiwiliwili. Mabaki ya kiwiliwili. Kiwiliwili kama mara nyingi hakina kichwa, kinaitwa badan. Kinaitwa badan. Kuna wakati tunatawadha kuna viwiliwili au viungo ambavyo hatufikiagi. Ulishawahi kutawadha udhu ukafika kwenye kifua? Ha? Kwa hiyo anasema khuruju an-najasati, kutoka najsi min baqiyati al-badan. Fa in kana bawlan au ghaitan naqada mutlaqan, ikiwa ni haja kubwa au ndogo, basi udhu unabatilika moja kwa moja. Na wauliza, je, inawezekana najsi ikatoka katika viungo vingine kinyume cha hivi ambavyo tumevizungumza? Kama damu ni najsi. Barakallahu fika. Na kuna watu Mwenyezi Mungu atujalie tupate vizazi vina afya njema na vinaeneza viungo na visiwi mubtala. Kuna mtu anapata, mtu ana haja yake kubwa inatokea tumboni. Hamjaona? Ndio. Hii ni nini? Ni najsi. Kwa hiyo sheria ikaja ikakueleza ya kwamba usitazami tu vinavyotoka katika njia mbili. Inawezekana na haja ikatoka ikapitia njia nyingine ambayo si sahihi. Kumbe hivyo hatutazami tena njia, tunatazama kinachotoka kwa hichi ambacho kinabatilisha udhu. Masala ya pili, min baqiyati albadan fa in kana bawlan au ghaitan naqada mutlaqan, ikiwa ni haja ndogo au kubwa inaharibika moja kwa moja. Lidukhuli fi nususi sabiqa, kwa sababu hivyo imeingia katika dalili zilizotangulia. Wa in kana ghairuhuma kadami wal qai, wale ambao mlisema damu, Ikiwa kinyume cha hayo kama damu au uchafu, wakathura fal aula yatawadda, vikawa vingi ni bora atawadhe, lakini hajasema kuwa vinaharibu, ni bora atawadhe. Mathalan damu inakutoka, sijasema ile ya upande wa wanawake, nasema damu imetoka, umeumia kwenye mkono, kwenye kichwa, kwenye mdomo, kwenye nini, damu inazidi kutoka, ni vizuri urejeshe udhu, lakini hata kama ukisali hivyo inajuzu. Sawa? Haya, matapishi hivyo hivyo, matapishi nayo pia ni hivyo hivyo, vizuri urejeshe udhu, na kama hautorejesha si kwamba umekosea. Amalan bil ahwat, kwa sababu kujitenga na kutokuingia katika tofauti za wanachuoni. Wa in kana yasiran, sasa vikiwa vidogo, fala yatawadda minhu bil ittifaq. Mathalan damu ndogo, tudamu tudogo hapa kwenye kidole au popote, sio lazima utawadhi moja kwa moja, hakuna tofauti kwa wanachuoni, al-ittifaq. Hapo hakuna tofauti kwa wanachuoni, hautotawadha, hautorejesha udhu kwa mara nyingine. Wasi
ثالثا زوال العقل أو تغطيته بإغماء أو نوم، لقوله صلى الله عليه وسلم: ولكن من غائط وبول ونوم. وقوله: العين وكاء الساهي،
sa naam
فمن نام فليتوضأ. وأما الجنون والإغماء والسكر ونحوه فينقض إجماعا. والنوم الناقض هو مستغرق الذي لا يبقى معه إدراك على أي هيئة كان النوم. أما النوم يسير فإنه لا ينقض الوضوء، لأن الصحابة رضي الله عنهم كان يصيبهم النعاس وهم في انتظار الصلاة ويقومون يصلون ولا يتوضؤون.
naam naam
الرابعة مس فرج الآدمي بلا حائل، لحديث بسرة بنت صفوان رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مس ذكره فليتوضأ. وفي حديث أبي أيوب وأم حبيبة: من مس فرجه فليتوضأ. الخامسة أكل لحم الإبل، لحديث جابر بن سمرة أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أتوضأ من لحوم الغنم؟ قال: إن شئت توضأ وإن شئت لا تتوضأ. قال: أتوضأ من لحوم الإبل؟ قال: نعم، توضأ من لحوم الإبل. السادسة الردة عن الإسلام، لقوله تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله. وكل ما أوجب الغسل
أوجب الوضوء غير الميت،
وكل ما أوجب الغسل أوجب الوضوء غير الموت.
غير الميت. Naam. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunakwenda kwa jambo la tatu ambalo linaharibu udhu. Jambo la kwanza nikumbusheni. Jambo la kwanza vinavyotoka katika njia mbili. Jambo la pili, najisi ambayo inatoka sawa, usitazami katika nafasi inatoka. Najisi ikitoka katika kiungo chako au kiwiliwili chako, basi ufahamu ya kuwa udhu umekufa. Jambo la tatu, zawalu aqli, kuondoka akili, mwenda wazimu. Akili zimetoka. Akili zinaweza zikatoka kwa kuzimia, kwa mwenda wazimu au kwa usingizi. Hakuna mtu anasinzia kisha eti ana akili, la, isipokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu ndio wana sifa sita ambazo wengine hatuna. Katika hizo sifa sita, wakisinzia roho zinafanya kazi, roho zinafanya kazi, na akili inapatikana kwenye nini? Kwenye roho. Akili inapatikana kwenye nani? Nani anakataa? Mwenyezi Mungu amesema am lahum qulubun yafqahuna biha Hivi wana roho zinazofahamu? Ha? Kwa hiyo zinapatikana kwenye roho. Ule ubongo ambao huko wengi wanahisi kuwa ndio akili. La, akili inapatikana ndani ya moyo wako. Amesema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazaalu aqli, kuwa na kuondokwa na akili. Waislamu watukufu, ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa adhabu kali kwa wale ambao wataleta vitu itakuwa ni sababu ya akili zao kuondoka, kama kutembeza droge, bangi na nini, hivi vyote mukhadirat, drog na maheroin, vyote hivi vyote Mwenyezi Mungu aliviwekea pigisio kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu yuqtal, malipo ya wale wanaompiga Mwenyezi Mungu vita na mtume wake ni kuuawa. Ni kuuawa. Kwa nchi za Warabuni wanauawa. Kwa nchi za Warabuni wanauawa. Ndio ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hali kama hii na ikitokea mtu kupoteza akili au taghtiyatu biighma, au kufunikwa akili kwa kuzimia. Kwa kuzimia, umepoteza akili kwa kuzimia. Mtu amezimia siku mbili, siku tatu, amezimia saa hivi bado ana udhu? La. Kwa hiyo akili ikipotea basi ufahamu kuwa una udhu. Sawa, imepotea kwa sababu ya usingizi, mtu amelala. Mtu akilala akiamka lazima afanye nini? Atawadhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema yote akilala akiamka atawadhi, kwa sababu hajui mikono yake aina batat yaduhu, hajui hata mikono yake ililala wapi. Kwa hiyo kuna mtu analala na anatembea, anatembea yuko analala usingizi kabisa, hajui kile ambacho alikifanya. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo vitu ambavyo vinavyo akili inaweza ikatoka kwa ndio uzima, inaweza ikatoka kwa kuzimia, inaweza ikatoka kwa usingizi. Liqauli sallallahu alaihi wasallama, Mtume amesema walakin min al-ghaid, walakin min ghaitin wa bawlin wa naumin. Lakini jamani, ghaid haja kubwa inaondoa na yenyewe, haja kubwa inaondoa, na baul na haja ndogo pia inaondoa, wa naumin na usingizi. Wa kauli sallallahu alaihi wasallam, al-ainu wika'u sah, yani jicho ndo linachunga sehemu za siri za nyuma kuwa zinafanya kazi. Maana ukiwa macho ni vigumu sehemu za siri kuachia. Sio hivyo jamani? Ni vigumu sehemu za siri kuachia. Wika'u saa faman nama falyatawadda, atakaye lala atawadhe, kwa sababu jicho linakuwa lifanyi kazi, limelala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alikataga mimi silalagi. Kwa kulala ni upungufu, kusahau ni upungufu, kuchoka ni upungufu. Mwenyezi Mungu akasema mimi silalagi. An-naum al-ainu, jicho, wika usaa, yani jicho ndo linalinda nini? Asaa ad-dubur, nuqtatu au fathu sharaj. Umenielewa? Kwa hiyo ad-dubur ni sehemu za nyuma, al-adbar ni sehemu ya nyuma yote. Sasa kwenye mgongo nini, mtu akikupa sehemu za nyuma mfano anakuwa al-adbar. Sawa? Kwa hiyo amesemaje Ka'b ibn Zuhair? Amesema katika maneno yake, ajfa'u muqbilatan ajfa'u mudbiratan la tushtaka minha qisarun wala tul. Akigeuka anakuwa mnene na akiwa ananielekea anakuwa mwembamba, si mrefu wala si mfupi. Alikuwa anamsifu mpenzi wake. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume amezungumza ya kuwa jicho ndio linalinda sehemu hiyo ya siri. Nadhani mnaelewa, niko nazungumza kwa lugha ya Kiadabu kidogo. Faman nama falyatawadda, atakayelala atawadhe. Atakayelala atawadhe. Amma almajnun, amma aljunun, mwenda wazimu.